Kushindwa kushika sana ulicho nacho alafu ukakiachia kwa adui ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya usije ukafanikiwa. Maandiko yasema shika sana ulicho nacho, asije mwingine akaitwaa taji yako. Tunapoongelea kuhusiana na taji, baada ya kuwa mtu amefanya ile kazi ambayo Mungu alimleta hapa duniani kuifanya, ni bila shaka yule ambaye ataikamilisha hiyo kazi atafikwa taji. Lakini maandiko yasema asije mwingine akaitwaa taji yako. Kumbe unaweza ukakosa kufanya ile assignment ambayo Mungu alikupa, na hiyo assignment Mungu akaihamishia kwa mtu mwingine. Huyo mtu basi akawa ndiye atapewa taji, ndiye mtu ambaye atatunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye atabeba baraka zako ambazo ulifaa kuzibeba wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka uangalie hapa. Mungu anataka umpee fungu la kumi. Ina maana ukikosa kumpa fungu la kumi, hii 90% utaipoteza ama upoteze zote. Nataka uangalie mtu anaitwa Samsoni. Samsoni alikuwa amepewa sharti ya kwamba nywele za kichwa chake ama zile vishungi, zile rasta ambazo alikuwa nazo hazikufaa kunyolewa, kwa maana ilikuwa nguvu yake inakaa pale. Lakini siku moja, pamoja na kuwa Samsoni alikuwa amezini na wanawake wengi tofauti, siku moja akapeana nafasi ya nywele zake zikanyolewa. Baada ya kuwa ile nafasi imepatikana, Delaila akanyolewa nywele, maandiko yasema ya kwamba akapoteza nguvu zake. Mungu akakosa kuona sababu ya kumlinda Samsoni kwa sababu Samsoni naye alishindwa kulinda kile cha Mungu, alishindwa kukishikilia kile cha Mungu. Ndio maana maandiko yasema shika sana ulicho nacho, asije mwingine akaitwaa taji yako, asije mwingine akaichukua heshima yako, asije mwingine akachukua utajiri wako. Kuna watu leo hii walifaa kuwa matajiri wakubwa, lakini kile ambacho Mungu alikupa ili kikapate kukutajirisha, kile ambacho Mungu alikupa ndio Mungu adumu kukaa na wewe, ukakiachia kikachukuliwa na wengine. Delaila alikuwa ni mfanyikazi ambaye ametumwa na wazee wa Wafilisti kwamba ajue chanzo cha nguvu ya Samsoni, na alafu akijua chanzo atalipwa pesa mingi. Watu wanaweza wakalipwa pesa mingi sana ili wajue chanzo cha nguvu yako. Watu wanaweza wakalipwa ili wahakikishe kwamba wamechukua kile cha dhamana kwako ambacho kinafanya Mungu azidi kukulinda na Mungu azidi kukufanikisha. Ndio maana unasikia watu wanasema kwamba mtu anasema kwamba ameibiwa nyota. Ni ukweli, kuna watu ambao taji zao, yani hawatapata zile taji zao kwa sababu waliachia kile ambacho Mungu alikuwa amewapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo issue hapa si eti kwamba ilikuwa ni issue ya uasherati kwa Samsoni, lakini issue ni kukosa kulinda kile ambacho Mungu alikuwa amempa. Ndio ilikuwa sababu kwa nini hakufanikiwa kuzidi kukaa na macho yake, lakini kukaa na nguvu zile ambazo alikuwa nazo. Sababu nyingine kwa nini bado hujafanikiwa ni kwa sababu ya maneno yako, lakini pia neno la Mungu. Kuna maandiko yanasema ya kwamba kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Kuna mtu leo hii ako jela, kuna mtu ambaye ako katika utumwa wa shetani kwa sababu ya maneno ya kinywa chake. Ulisema kwamba hauwezi ukafanikiwa, hivyo basi hiyo neno ikakufunga. Shetani akalifuatilia hilo neno akalitia nguvu. Maandiko yanasema kwamba Mungu huangalia neno lake ili kulitimiza. Ina maana kwamba hata shetani akiona neno ambalo anafaa kulitia nguvu ambao umelitamka, anaweza akalitia nguvu ukajipata kwamba umejifunga kwa maneno yako. Sasa kila neno ambao mtu anaokutamkia kwa maisha yako, iwe ni nzuri ama iwe ni mbaya, nyuma yake inakuanga na upako, nyuma yake inakuanga na nguvu, nyuma yake inakuanga na spirit, ambayo ile spirit ndio inafanya hiyo neno itokee katika maisha yako. Ndio maana kuna umuhimu kila mtu akikutamkia neno, kama itakuwa ni neno mbaya, ukajua vile ambavyo utaifuta katika anga. Maana ukikosa kuifuta ile neno, ni swala ya neno tu itakuja kutimia.
Maandiko yasema kwamba kama vile mvua ishukavyo toka mbinguni ikampa yeye alaye chakula na anayepanda mbegu, ndivyo ilivyo neno la Bwana lishukalo katika linalotoka katika kinywa chake. Anasema alitapita bure, maana litatimiza mapenzi yake. Kama vile neno la Mungu alipiti bure, neno lolote ambao umetamkiwa baya, lakini ukakosa kulifuta, ukakosa kuangalia vile ambavyo utaliondosha katika anga, ni bila shaka tu ni swala la muda, lakini hiyo neno itakuja kutimia. Kuna watu ambao leo hii wanatembea na maneno maofu katika anga zao. Kuna watu ambao mabaya yanawapata kila wakati. Huyu mtu si eti kwamba aliumbiwa mabaya, lakini kuna maneno yalitamkwa ama wewe mwenyewe ukayatamka katika maisha yako, yanakufanya usije ukafanikiwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, kama umewahi kuongea lolote baya kuhusiana na mchumba wako ama kuhusiana na ndoa yako ama kuhusiana na biashara, inawezekana leo una biashara, leo hauna ndoa, lakini siku ile utaingia kwenye ndoa ndio utaona au maneno yakija kutimia tu, yawe ni mazuri ama yawe ni mabaya. Kwa hivyo maneno ni akiba ambayo ile akiba ina uwezo wa kukuzalia mazuri ama ikakuzalia mabaya. Sijui kama unaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ili awe tajiri anahitajika afundishwe neno litajirishalo ama maneno ya utajiri. Maana kila neno la utajiri ambao unafundishwa neno la Mungu linakuanga nyuma yake kuna spirit ya utajiri. Mtu ili awe maskini lazima akae na maskini mwenzake mara nyingi, na yule maskini akuwe anamtamkia kila wakati ama anamuongelesha vile ambavyo maisha haiwezekani akapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiona mtu yeyote hajafanikiwa katika maisha, kwanza unafaa kuangalia surrounding ya watu wale ambao wako nao, lakini pia yale maneno ambao wanamtamkianga ama zile story wanaongeanga wakiwa na wale watu, ndio utajua kwamba huyu mtu kwa nini hajafanikiwa. Ukitaka neno la kufunguliwa, lazima ufundishwe ama ukutane na mtu ambaye atakutamkia neno ambalo nyuma yake imebeba ukombozi, ndio ukombolewe. Ndio maana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa. Mara nyingi Yesu hakuwa anawafungua kupitia kwa kuwekea mikono, lakini alikuwa anatamka maneno tu. Ndio maana anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwatangazia. Yaani sio kuwafungua tu, lakini alikuwa anawatangazia kufunguliwa kwao. Kuna watu wanahitaji si wawekewe mikono, lakini watangaziwe kwamba wewe uko huru, watangaziwe kwamba umefunguliwa kwa jina la Yesu. Unaona kwamba yule mtu anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni sababu nyingine kwa nini haujafanikiwa. Sababu nyingine kwa nini haujafanikiwa ni kwa sababu ya kukosa kujua maeneo ambayo yamebeba pesa. Nilikuwa nimefundisha lakini nataka nirejelee kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, pesa iko kwa watu. Kila mtu ambaye unayemuona kuna kile kiwango, yani ambaye Mungu amekuunganisha naye ama amemleta karibu na wewe, kuna kiwango fulani cha utajiri ama pesa ambazo zinaweza zikatokea kutoka kwake. Maana Mungu akitaka kusaidia mtu anasaidia mtu kupitia kwa mtu mwingine. Lakini pia pesa iko kwenye shida. Baada ya kuwa umesolve shida ambao watu wako nayo, ujue kwamba ni bila shaka unaweza ukatajirika. Ndio maana kuna umuhimu wa kutafuta shida kidogo kwa shida kidogo kwa watu wengi ama shida kubwa kwa watu wachache ndio upate mafanikio. Lakini pia pesa iko kwenye kipawa chako. Nilisoma I think kwenye kitabu cha Mhubiri 17 mstari wa 8 pale. Sitaki kurejelea hapo. Pesa pia iko kwenye opportunity ama zile nafasi ambazo unapata. Pesa iko kwenye ideas ama masomo, kwenye cheti chako ambacho umesomea. Pesa pia iko kwenye bidhaa na huduma. Pesa pia unaweza ukaipata kwenye kazi ambayo unaifanya kwa mikono yako. Pesa pia iko kwenye mbegu. Kila pesa ambayo unaipata ni mbegu ya kuzalisha pesa zingine, lakini pia pesa iko kwa Mungu. Maandiko yasema kwamba dhahabu na fedha ni mali ya Bwana, lakini pia pesa inaweza ikawa kwenye hazina za gizani ambao Mungu anafaa kufungue macho ili ukapate kuziona, ukapate pesa na kutajirika. Mungu akubariki sana. Nadhani ukirejelea hili somo Litakufungua na kusaidia sana.